Eti ni furaha yangu kuona mtu akifanya kitu kama hicho, lakini pia ni vizuri kila mtu alearn lesson kuwa sio vizuri kukula pesa za mtu, na ukiambiwa urudishe ni urudishe kiroho safi. Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, leo sina mambo mengi sana kusema by the way. Na daktari ameamuaje jamani kwa Corazon? Corazon watu wengi wanasema ana makosa na kuna wengine ambao wanasema ana makosa. So kusema kweli daktari aliamua kumwadhibu kidogo na angalau ashike adabu yake, because unajua pia ni vizuri kuhakikisha kila kitu kiko sawa kabisa. Na wale ambao wananilaumu wanasema eti Lamonike you're not doing the right thing, kusema kweli sio mimi. Mimi nafuata utaratibu wa kila kitu, na mtu akisema kiwe hivi nafuata huo utaratibu. Mimi I try my level best ku convince Mr. Idea asimfanyie kitu kibaya Corazon, but ameamua kumpa adhabu kidogo, anajikuna kuna huku na kule, kitu ambacho kwa kweli chanishangaza kwa nini, lakini pia ni vile yani unajua amekuwa na kiburi mingi, unaelewa. So we are really trying our level best kuhakikisha kuwa kiburi iko chini, kiburi iko down, kiburi iko down kabisa. So kazi ni kujikuna tu jamani. Corazon anapitia wakati mgumu sana. Corazon, Corazon, kila wakati ni kujikuna tu, eh? Eh? Na nani anakuosha unakuwa smart hivyo?
Sijui, sijui.
Hmm? Hmm. Corazon, shida ni nani Corazon?
Hizo hela, hela za wenyewe,
Hmm? Sasa mbona usirudishe pesa?
lakini si alinipa kitambo nitumie.
Hmm. Corazon. Kwani kila sehemu unajikuna daktari? Eh? Eh?
Nawashwa,
Sasa nani anakuosha unakaa msafi hivi?
mi sijui, lakini nawashwa,
Hmm. Kuna washo unasikia aje?
nawashwa, nasikia vibaya.
We. We. Sasa sijui kama sasa wewe mbona usirudishe pesa za wenyewe?
Mi sirudishi, mi natoa wapi pesa zingine? Na alishanipea, natoa wapi na alishanipea?
Eh?
What?
We. Kazi ni kujikuna tu the whole day. Eh? Sasa unaona kwa wale watu ambao wanakula pesa za watu jamani, tafadhali punguzeni kula pesa za watu. Mimi sina ubaya, ni daktari amezidi kufanya kazi na mimi kusema kweli sina ubaya. Mimi sina si eti ni furaha yangu kuona mtu akifanya kitu kama hicho, lakini pia ni vizuri kila mtu alearn lesson kuwa sio vizuri kukula pesa za mtu, na ukiambiwa urudishe ni urudishe kiroho safi. Na documents zenyewe mbona hujarudisha?
Documents mi si nilimpea ile siku alikuwa anataka nikamwachia, nikamwambia kujie nimsainie.
Mm. Umempa?
Nilimwambia kuje na watu nimsainie alafu achukue.
Mm.
Kai.
Wa?
Lakini nataka hadi maji.
Eh?
Nataka maji nijimwagilie.
Si tuende basi niongee na daktari nione kama atakusaidia. Eh?
Itabidi.
Wa? Wa. So unajikuna kila sehemu. Mm.
Kila mahali.
Mm?
Kila mahali.
Mm. We? So sijui nitapigia daktari ama atafanya aje?
Itabidi umpigie.
Mm. Uko tayari kurudisha pesa za wenyewe? Eh?
Niko tayari.
Uko tayari kurudisha? Uko tayari kabisa? Uko tayari? Uko tayari?
Niko tayari, unajikuna vibaya.
Wa. So I don't even know what to do by the way, because mimi nimetia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh baridi, lakini cha kushangaza ni kuwa Corazon amepitia wakati mgumu sana. Kusema kweli mimi sio furaha yangu, lakini pia ni vizuri ahakikishe kuwa amerudisha hela za watu, na wale ambao wanakula pesa za watu ni washike adhabu yao, kuwa sio vizuri kuchukua pesa za mtu na bila idhini yake na unamtumia, yani you take advantage. Corazon, why did you take the advantage?
Sina kitu cha kusema zaidi, sisikii kuongea, naumwa.
Wa? We? Hebu kati tu nijaribu kumsaidia huyu jamani. Kati tu. Wa? Kati tu. Kati tu. We. Noma sana.